Basi nipende kukaribisha ndugu mtazamaji wa Chagua Ukweli TV na watu wote tuliopo hapa. Programu zetu zinakwenda kuanza na sasa tutakwenda na programu moto moto kabisa ya vijana wetu wadogo, watoto hawa ambao wamefundishwa kwa muda wa juma zima mpaka siku ya jana, na leo pia wamefunzwa mambo mengi. Katika mambo mengi ambayo wamejifunza, watakwenda kutuonyesha kitu kidogo tu ambacho kitakuwa msaada katika maisha yako, na kama una mwanao hapo karibu, basi mshirikishe katika programu hizi, kwa sababu kuna vitu vingi ambavyo wanakwenda kujifunza kupitia watoto ambao watakwenda kutuonyesha sasa. Na hivyo walimu wao watawaongoza watoto wao kuingia. Kaa, usikae mbali kabisa na simu yako, ikiwa ni kompyuta yako, kaa karibu kufuatilia kwa karibu mafundisho haya ambayo yanakwenda kutolewa na hawa watoto makini kabisa, kupitia mafundisho makini kutoka kwa walimu makini. Karibu sana. Na watoto ndivyo ambavyo wanakuingia sasa. Watoto hawa wameanzia miaka 4 na kuendelea, na watatuambia mambo mbalimbali, ikiwa ni pamoja na mambo ya kiroho, mambo ya maisha, namna ya kuhusiana na wengine, masuala ya afya, masuala ya kimwili, pamoja na taaluma ya mambo mbalimbali. Kwa bongo zao zimesheheni mambo ya kutosha, na usipokuwa makini na notebook yako au kalamu yako pembeni yako, utapitwa na mengi. Hivyo chukua kumbukumbu ambayo itakusaidia wakati makambi kama haya yanakuwa yameisha kabisa. Kumbukumbu hizo zitakusaidia kwa ajili ya kujikumbusha na kwa ajili ya kutendea kazi ambayo mambo ambayo watoto hao watakuwa wametueleza mahali hapa. Kumbuka na kukumbusha tu kushare na kucomment katika Chagua Ukweli TV, ili basi na wenzako, majirani zako wasikose hiki kitu ambacho kinakwenda kuonyeshwa na watoto na mambo makubwa haya ambayo tunakwenda kujifunza kupitia hao watoto wadogo. Na wewe ulioko hapa, basi usiache kushare na mwenzako. Umemwacha jirani yako kule nyumbani na unafikiri anaweza kafaidika na ukweli huu, mtumie tu hiyo linki na kisha ataweza kutufikia katika TV yetu ya Chagua Ukweli. Usiache kufanya hivyo, kwa sababu kufanya hivyo unasambaza ukweli wa Bwana kwa wengine, na wengi watamjua Bwana kupitia programu ya siku ya leo inayokwenda kuongozwa na watoto. Hivyo walimu niwakaribishe basi kuongoza watoto wetu waweze kuingia hapa mbele tayari kwa ajili ya kuonyesha programu za siku ya leo. Karibuni sana. Naam, hawa watoto nawaona wanaingia kwa bashasha, kwa tabasamu kama lote, wakiwa wanachezesha mikono yao. Wanajaribu kutuambia kwamba makambi haya hatujapita bure, tuna mengi ya kuwaeleza ndugu zangu wazazi na wote mliofika katika makambi haya. Na wako tayari kabisa. Na wengi wa watoto hawa wanasoma katika shule hii ambayo inaongozwa kwa maadili ya Waadventista wa Sabato. Na shule hii inafundisha mambo mengi mazuri. Ni shule ambayo inajitofautisha sana shule zingine, kwa maana inafundisha mtoto namna ya kujitegemea, inamfundisha mtoto namna ya kumtegemea Mungu pia, lakini pia inafundisha habari za kitaaluma, inafanya vizuri katika habari ya kimwili na kila kitu. Watoto hawa kama unavyowaona, na sasa wanajiweka tayari kwa ajili ya kuambia kwa uchache sana kile ambacho wamekuwa wakijifunza kwa muda wa wiki zima katika makambi haya ya Agape 2023. Na ndivyo wanaingia katika ukubwa wao na utofauti wao wa umri, Wanasema sisi tuko hapa, vichwa vyetu msivione, havijajaa tu habari za hisabati na kuhesabu na kujumlisha na kila kitu. Tumesheheni mambo makubwa ambayo wewe mtu mzima pengine huyafahamu siku ya leo waambia, hasa katika masuala ya afya, masuala ya kuhusiana na watu wengine na kadhalika. Walimu wao makini wanaweka sawa, na hawa vijana basi watashika maiki na kutuambia hichi ndio kizazi cha baadaye, kizazi chetu. Lakini kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna wachungaji, kuna wainjilisti, kuna walimu wako hapa. Na hivi ndivyo ambavyo wanaanza kuonyesha vipawa vyao. Usikae mbali basi kushuhudia haya mambo ambao watoto hao wanakwenda kutuonyesha, ni wengi sana. Na pengine sasa tukianza kupitisha maiki kwa kila mmoja azungumze, tutashindwa, muda wetu hautatosha. Lakini unachoweza kufanya wewe mzazi, kama mtu mwanao hasomi katika shule hii, unaweza kumleta ili haya na mambo mengi zaidi ya msingi ambayo mwanao pengine ameyakosa akiwa maeneo mengine hayo aweze kuyapata live hapa Agape Pre and Primary School. Na ni rahisi sana kwa sababu tunapatikana masaa yote hapa. Waweza kuja ukauliza maswali na ukapata ufafanuzi wa kila kitu ili mwanao apate kilicho bora. Usimnyime haki mtoto, hasa haki ya kumleta mtoto wako katika shule nzuri ya viwango vikubwa Agape Pre and Primary School ambayo inapatikana Morogoro. Na wewe mtazamaji, unapoona watoto basi haijalishi uko wapi, tuna watoto wanaotoka Tanzania nzima, hivyo usijali umbali uliopo, waweza kumleta mwanao katika shule hii alelewe katika viwango vikubwa ili aje akawa mtu wa maana katika hudumia dunia, katika kutatua matatizo makubwa. Tunachofundisha watoto hawa ni kutatua matatizo yao na matatizo ya wengine. Usisubiri mtoto wako awe mtengeneza matatizo, lete mtoto wako tumtengeneze awe mtatua matatizo, asiwe tu mtu wa kutengeneza matatizo kwenye jamii yetu. Na vijana wako tayari, wamejiweka sawa hapa. Wanasema wewe mzazi tulia hapo, sikiliza kwa makini, japo kwa uchache sana tunachokwenda kuambia mchana wa leo. Usikose. Vijana wamefurahi sana, nakwambia sio mchezo. Makambi 2023 tumejiandaa kujihusisha na tayari tunaanza kujihusisha kwa kuwaambia baadhi ya mambo ambayo wamejifunza katika makambi ya 2023. Na walimu wao wakiwemo Pastor Sadi ametumika katika kujaza bongo za vijana hawa madini. Karibu sana. Basi nikukaribishe kwa umakini na kwa ukaribu sana, tufuatilie program za watoto hawa mpaka mwisho. Karibuni sana.
Watu wa Mungu, Bwana ni mwema wakati wote. Bwana ni mwema na wakati wote. Makambi 2023 Kanisa la Agape watoto.
Nitakwenda kujihusisha pamoja na Mungu. Nitakwenda
Tunarudia kwa nguvu kuliko zote. Makambi 2023 Kanisa la Agape watoto. Ehe.
Nitakwenda kujihusisha pamoja na Mungu. Nitakwenda.
Ya, hivi ndivyo tunavyokwenda kujihusisha na hivi ndivyo tunavyokwenda kutumika makambi 2023 kanisa la Agape. Sasa tunapoanza, tutaanza na wimbo wetu mkuu. Tulikuwa na wimbo mkuu katika kambi letu la watoto na ndio wimbo wa kwanza tunaoanza nao. DJ, karibu. Hello. Tunaomba. Yesu, Yesu.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, Baba yetu ya juu mbinguni, nakushukuru kwa ulinzi wako. Tunakuomba tubariki tunapoenda kuanza programu yetu, katulinde katika jina lako, amina.
Hello. Hello. Hello.
Twahitaji hekima kutoka kwa Mungu, twahitaji upendo kutoka kwa Mungu. Hata sisi watoto leo twahitaji hekima yake, pia upendo nao twahitaji, pia upendo nao twahitaji. Twende tuonyeshe upendo wetu, hekima zetu kwa watu wa jamii zote. Twende tuonyeshe upendo wetu, hekima zetu kwa watu wa jamii zote. Twahitaji hekima kutoka kwa Mungu, twahitaji upendo kutoka kwa Mungu. Hata sisi watoto leo twahitaji hekima yake, pia upendo nao twahitaji, pia upendo nao twahitaji. Twahitaji hekima kutoka kwa Mungu, twahitaji upendo kutoka kwa Mungu. Hata sisi watoto leo twahitaji hekima yake, pia upendo nao twahitaji, pia upendo nao twahitaji. Twahitaji hekima kutoka kwa Mungu, twahitaji upendo kutoka kwa Mungu. Hata sisi watoto leo twahitaji hekima yake, pia upendo nao twahitaji, pia upendo nao twahitaji.
Haya, sasa tunaingia programu ile ya uumbaji. Programu ya nini? Ya uumbaji. Nilikuwa nasema watoto. Nani alikuwa anasema watoto hivi? Haya, leo Jafeti nitakuwa mimi. Jafeti atakuwa nani? Mimi nitakuwa Jafeti. Watoto. Watoto. Watoto ni wa thamani. Watoto ni wa thamani mbele za Mungu. Watu hawajasema watoto, watoto ni wa
thamani.
Watoto Watoto, watoto ni wa thamani
Watoto ni wa thamani. mbele za Mungu. Hapo mwanzo Mungu
hakuwaumba watoto, aliwaumba wazazi.
Kwa sababu angewaumba watoto
wangehitaji kunyonyeshwa,
kuogeshwa na kuvalishwa.
Ndiyo maana
aliwaumba wazazi.
Hebu tuulize swali, kati ya yai na kuku kipi kilitangulia? Yai. Hapana. Daivini lingetangulia yai, lingehitaji kuku wa kulitia joto ili litoe kifaranga, baadaye awe kuku na kuendelea. Watoto, watoto ni wa thamani. Watoto,
Watoto ni wa thamani.
Watoto,
Watoto ni wa thamani mbele za Mungu.
Baada ya Adamu na Hawa,
Baada ya Adamu na Hawa
Tuliona
watoto duniani, wengine wana tabia mbaya na wengine wana tabia nzuri.
wengi
Je, wewe una tabia gani? Mimi na tabia nzuri.
Haya. Haya, tunaenda. Watoto ni wasama. Watoto ni Watoto ni wa thamani mbele za Mungu.
wa thamani.
Hebu sikiliza takwimu ifuatayo. Hebu sikiliza takwimu ifuatayo. Kwenye
Biblia
neno mito imeandikwa mara 0. Neno litoto imeandikwa mara 0. Neno vitoto imeandikwa mara 0. Neno mtoto imeandikwa mara 189. Na neno watoto imeandikwa mara 361. Wazazi wetu wapendwa, mbona mnatuita mitoto? Mbona mnatuita litoto? Mbona mnatuita vitoto? Je, mbona mnatuita mbwa koko? Mbona mnatuita paka shume? Je, baba yake na paka shume ni nani? Je, mama yake na mbwa koko ni nani? Tafakari, chukua hatua. Safi. Tunasemaje jamani?
Amina.
Tunasemaje?
Amina.
Tunawakaribisha wale wa wenye program mashujaa, mashujaa. Wale wenye program ya mashujaa. Nasari tukakae, wengine simameni. Nasari.
Mashujaa, mashujaa, mashujaa.
Mashujaa waliondoka na kuangaza. Mimi ni shujaa. Je, wewe ni shujaa?
Siku ya leo nitakwenda kuongea habari ya shujaa anayeitwa Elisha. Kuzaliwa. Elisha alizaliwa karne ya 9. Babake aliitwa Shafati. Babake alikuwa mkulima tajiri mwenye jozi za ng'ombe. Maana ya jina Elisha. Maana ya jina Elisha, Mungu ni ukombozi. Wakati alioishi, aliishi karne ya 9 katika utawala wa Yoram, Yehu, Yehoahazi na Yoashi. Baadhi ya matukio ya kukumbukwa. Namba 1, alipata wito wa kuwa nabii akiwa shambani mwa baba yake. Namba 2, alikuwa mtumishi wa Eliya kabla Eliya hajaenda mbinguni. Namba 3, aligawa maji ya mto Yordani kutumia vazi aliloachiwa na Eliya. Namba 4, alibadilisha maji yaliyokuwa hayafai na ardhi inayozaa mapooza. Namba 5, aliomba dubu wawili wakalalue vijana 42. Namba 6, alimfufua mtoto. Na namba 7, alimponya jemedali Naamani aliyokuwa na ukoma. Namna alivyoangaza, alitangaza ushindi dhidi ya vita vya Israel Edom katika utawala wa Moabu. Mwaka wa kifo chake, aliumwa na kufa akiwa kitandani mwake. Inatabiriwa alikufa akiwa na miaka 120 huko Samaria. Mnasemaje?
Amen.
Shujaa wa pili, Yeremia. Yeremia alizaliwa katika mwaka 650 kabla ya Kristo. Yeremia alizaliwa katika kipindi cha utawala wa Mfalme Yosia katika familia ya kuhani Hilkia. Namna alivyoangaza, Yeremia alipata wito wa kuwa nabii alipokuwa mtoto na alikataa na akamwambia Mungu kwamba yeye bado ni mtoto. Yeremia alivamiwa na ndugu zake na manabii wa uongo na kupigwa na kutupwa gerezani. Lakini Mfalme Nebukadneza alimtoa gerezani. Mwaka wa kifo chake, Yeremia alikufa katika mwaka 570 kabla ya Kristo baada ya kupigwa na mawe hadi kufa. Mnasemaje?
Amen.
Shujaa Paulo alizaliwa katika mji wa Tarso kwenye familia ya Kiisraeli. Anatokea kwenye kabila la Benjamin. Amesoma kwenye shule ya Mafarisayo chini ya Mwalimu Gamalieli. Maana ya jina la Paulo, ndogo au kidogo au mtu mdogo aliyejishusha. Wakati alioishi, wakati wa mateso ya Mfalme Nero. Baadhi ya mambo ya kukumbukwa: alikuwa muuaji na mtesaji wa wanafunzi wa Yesu. Alikutana na Yesu alipokuwa anakwenda kuwaua watu wa Mungu. Alibatizwa na kuwa mtume wa Yesu. Huko Listra Wayahudi waliwashawishi watu ili kumuua Paulo kwa mawe na kumburuza mpaka nje ya mji. Baadhi ya mambo ya kukumbukwa: alikutana na Yesu alipokuwa anakwenda kuwaua watu wa Mungu. Jinsi alivyoangaza, alitangaza habari za Yesu baadhi ya miji Listra, Derbe na Korintho. Mwaka aliokufa, alikufa mwaka 64 baada ya Kristo kwa kukatwa kichwa.
Tunasemaje wazazi?
Amen.
Tunasemaje?
Amen.
Tunaingia wimbo wa Yesu ni wa pekee. DJ.
Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu, Yesu ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio sikia, Yesu ni wa pekee kwangu. Yesu ni kwa Yesu ni kwangu. Macho ya sikio, Yesu ni kwangu. Yesu ni wa pekee kwa maisha yangu, Yesu ni wa pekee kwangu. Macho yameona, masikio sikia, Yesu ni wa pekee kwangu.
Aya, tunaingia program ya mwili zawadi inayotembea. Wale wasichana wanaosema mwili zawadi inayotembea wapite hapa mbele, na wale wavulana.
Wavulana waje upande huu, wasichana wakae upande ule.
Wavulana kwa mwalimu, wasichana huku. Wa kwanza mpaka mwisho.
Wavulana upande huu, wasichana kule. Wavulana zungukeni, mpite huku. Piteni huku. Wavulana piteni. Warudi nyuma. Wale ambao hatufanyi program kwa sasa tunaomba mrudi nyuma kabisa.
Rudi nyuma kidogo.
Wale ambao wana programu ya zawadi waje mbele. Wengine turudi nyuma kabisa, nafasi ipo kubwa. Sawa? Haraka haraka. Rudini nyuma wote ambao hauna programu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kuanza programu ya mwili. Naanza kwa kusema mimi ni msichana mrembo na mwenye mvuto. Mungu ndiye aliyeniumba msichana. Najisikia fahari kuwa msichana. Sitaki na sina sababu ya kutamani kuwa mvulana. Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amenipatia sehemu za wazi na sehemu za siri. Mwili wangu ni wa pekee mno. Amina.
Mdomo wangu ni wangu binafsi.
Mtu yoyote pamoja na wazazi wangu hatakiwi kubusu mdomo wangu wala kunyonya mdomo wangu. Mnasemaje? Sehemu yangu ya nne ni asili, imefichwa ndani ya nguo ya ndani, yani chupi. Si mahali pa kuonyesha wala pa kuguswa. Sehemu yangu nyeti ni chini ya kitovu kushuka kwenye mapaja. Amina.
Sehemu yangu ya nne imefichwa ndani ya nguo ya ndani, yaani chupi. Hata si adabu kupatamka jina. Sehemu hii nitaivalia nguo kila wakati. Ni marufuku mtu kugusa au kuona. Mungu amenipa hii sehemu kwa sababu ya kutolea haja ndogo. Amina.
Sehemu hii nitaivalia nguo kila wakati. Ni marufuku mtu kuona wala kugusa. Sehemu za siri ni za thamani na ni zangu mwenyewe. Sehemu za siri si mwanasesere kwangu wala mtu mwingine kujipa furaha kwa kuzichezea.
Mtu awaye yote akijaribu kunigusa sehemu zangu nyeti, nitasema hapana. Nitamkemea kwa kelele kuu na kukimbia kushtaki. Sitatunza siri, nitasema kwa baba, mama na mlezi wangu na mwalimu anayeogopwa na kumcha Mungu. Amina.
Ubongo wangu ni sehemu nyingine ya kuilinda sana. Ninapaswa nijiepushe na mawazo machafu ili nisivurugwe. Mawazo machafu yataniingia akilini ikiwa nitasoma vitabu, kuangalia katuni na filamu zinazoendekeza mapenzi, mabusu na kuonesha maungo ya mwili na sehemu za siri. Mawazo machafu yataniingia kama nitadumu kusikiliza na kucheza miziki ya ovyo, kudansi na kutazama filamu chafu.
Kama msichana nitapewa neema na nguvu ya kuwa imara pale tu nikianza kutembea na Mungu. Kwa kutembea na Mungu kila hatua itafungua mlango Yesu aingie moyoni mwangu afanye makazi ndani yangu.
Siku zote mwili wangu ni wangu mwenyewe, sitaudhuru. Mungu amenitunuku, nitautunza kwa utukufu wake. Nimeamua kuwa mlinzi wa mwili wangu na kaka yangu.
Hasara kuu, hasara kuu. Ukiendekeza utapata uraibu, utakosa sifa za kuwa mama mwema, jamii itakuona wewe ni wa ajabu. Afya na mwenendo wa mwili vitaporomoka, utamkosea Mungu. Mitego ulio kwa wengi. Kutazama TV yenye mambo yasiyo na maadili, kutumia mitandao ya kijamii, kutaka kujaribu kila kitu kama chakula, mafuta na mtindo, kupokea zawadi zenye hila, tamaa ya fedha, tamaa ya chakula, uzurulaji, kuendekeza tamaa chafu, kutazama vitu vichafu.
Nisikilize mwanangu, baada ya hayo yote sitamani muharibike kwa ngono, usagaji, kudanga, pia msipotee kwa uchafu. Kataa ndoa ya jinsia moja ni mlango wa laana. Natamani siku moja uwe mama wa familia njema. Tuonane mbinguni. Amina.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Nisikilize mwanangu, hujaanguka, huna haja ya kujaribu mtego, maana upo wazi utajaribiwa. Usukumwe na kelele za wapoteao, usukumwe na kelele za wapoteao. Mwangalie Yesu, maana utafanana naye.
Mimi ni mvulana niliye kamili. Sitaki na sina sababu ya kutamani kuwa msichana. Najisikia fahari nikiwa mvulana.
Mwili wangu ni wa pekee mno. Katika mwili wangu kuna sehemu za wazi na sehemu za siri. Sehemu zangu za siri zimefichwa katika nguo ya ndani.
Mungu ameniumbia sehemu za siri kwa ajili ya haja kubwa pia na haja ndogo. Na pia Mungu ameniumbia sehemu za siri. Mungu ameniumbia sehemu za siri na ni za thamani kwangu.
Sehemu zangu za siri si mwanasesere kwangu wala mtu mwingine kuzichezea. Mungu ameniumbia sehemu za siri katikati ya makalio yangu kwa ajili ya kujisaidia na kutoa haja kwa ajili ya kujisaidia au kupupu tu.
Sehemu ya kupupu haipaswi kuguswa na kitu chochote wala kuingiziwa kitu chochote. Ni mlango wa kupitishia uchafu na kupitishia uchafu toka mwilini. Ni aibu kwangu kuzurura na chupi au uchi mbele za watu.
Mdomo wangu pia ni sehemu nyeti katika mwili wangu. Mdomo wangu pia ni sehemu nyeti katika mwili. Mtu yoyote hata mzazi hapaswi kubusu wala kunyonya mdomo au ulimi wangu.
Na wazazi wangu Kanada wanaweza kubusu shavu tu, pengine kunipakata kifuani katika maisha ya awali sehemu ya wazi. Na mtu yote akijaribu kubusu mdomo wangu nitasema hapana na kukimbia kwenda kushtaki.
Sitatunza siri, nitashtaki kwa mama, baba, mlezi wangu au mwalimu anayemwogopa na kumcha Mungu. Ubongo wangu ni sehemu ya kuilinda sana. Ni lazima nijiepushe na mambo machafu ili nisivurugwe.
Mawazo machafu yataniingia akilini ikiwa nitasoma vitabu, kuangalia katuni na filamu zinazoendekeza mabusu, mapenzi na kuonyesha maungo ya mwili na sehemu za siri. Mawazo machafu yataniingia ikiwa nitadumu kusikiliza na kutazama filamu na kutazama nyimbo zenye maneno ya hovyo, kudance na kutazama filamu chafu.
Wavulana tutapewa nguvu pale tutakapoamua kutembea na Yesu kila hatua. Kutembea na Yesu kila hatua kutatusaidia sisi kama wavulana na kufungua mioyo yetu ili Yesu Kristo aweze kufanya makao ndani yetu.
Siku zote mwili wangu ni wangu mwenyewe, sitaudhuru. Mungu amenitunuku niutunze kwa utukufu wake. Nimechagua kuwa mlinzi wa mwili wangu na dada yangu.
Hasara kuu, ukiendekeza utapata uraibu. 2, utakosa sifa za kuwa baba mwema. 3, kizazi chako kitafutika. 4, jamii itakuona wa ajabu. 5, afya na mwenendo wa mwili vitaporomoka. 6, utamkosea Mungu. Lakini kuna mitego iliyowanasa wengi. Kutazama TV yenye mambo yasiyo na maadili.
Kutazama TV yenye mambo yasiyo na maadili. 2, kutumia mitandao ya kijamii. 3, kutaka kujaribu kila kitu, chakula, mafuta au mitindo. 3, 4, kupokea zawadi zenye hila. 5, tamaa ya chakula. 6, tamaa ya fedha. 7, uzurulaji. 8, kushikashika wavulana sehemu za siri. 8, kuendekeza tamaa chafu. 9, kutazama vitu vichafu. Amina.
Tunasemaje wazazi? Haya, tuje tuimbe ule wimbo wetu wa hii programu ule. Tuje. Waliokaa huku wengine wakae huku huku. Tunaimba sasa. Tunaimba nasa alibaki, nyie rudini hivi. Tunaimba. Tunaimba ule wimbo wa Don't Touch. Na unashika sehemu. Nisiposhika. Tunaanza hapa kuimba, kaa vizuri. Haya, tukae, tunaanza kuimba. Hakuna kusogea mbele. Haya, tunaanza kuimba Don't touch. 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 Na kuna watu hawaimbi. Sasa tunaimba mara ya mwisho usipoimba. Don't touch. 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 Don't touch.
Hapa kwangu.
Don't touch. Haya, kabla ya kumaliza tunakaribisha wale wenye programu ya Gundua Kitabu Kilichopotea. Gundua kitabu kilichopotea. Gundua kitabu kilichopotea. Wengine turudi nyuma, turudi nyuma, tukakae. Usiondoke, rudi huku. Haya, wako Jack.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni Biblia katika karne ya sasa. Ni nini hiyo? Kwa muda mrefu Adventista wa Sabato tunajulikana kama watu wa vitabu. Tunajulikana kama wengi tumeacha njia, wengi tumeacha nini? Takwimu zinaonyesha ni asilimia 16.6 tu ya watu wanaosoma Biblia zao kwa mpango. Kweli inasikitisha, kweli inafanya nini? Amina.
Vijana katika karne ya 21 tufanyaje sasa? Yeremia 16 mstari wa 6 nayo inasema, Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani, iwapo njia iliyo njema, mkapite katika njia hiyo, mkapate raha katika nafsi zenu. Lakini wengi hawataki kupita katika njia hiyo. Washiriki baki njia kuu. Washiriki baki njia kuu.
Je, unaweza kugundua Biblia iliyopo maishani mwako? Gundua Biblia kwa vitendo. Isome Mithali 4 mstari wa 5. Isome mwenyewe. 90% hadi 95% ya kile tunachokisoma tunasahau. Kwa hiyo isome mwenyewe.
Soma kwa imani na isome kwa maombi pia jifunze. Ni kweli kuwa 70% ya kile tunachokisoma tunasahau. Hivyo basi jifunze wewe mwenyewe. Jifunze katika shule, katika darasa la shule ya Sabato.
Na usome kila unapopata nafasi.
Kariri aya. Kukariri aya za neno, lifiche moyoni mwako. Kariri sura, kariri fungu, weka malengo ya kukariri, weka malengo ya kukariri neno hilo. Zaburi 1 mstari wa 2.
Adui hapendi tugundue kitabu. Shetani anatumia kila njia awezayo kuwazuia watu kufahamu maarifa ya Biblia, kwa maana maneno ya Biblia yanadhihirisha uibilisi wake.
Biblia ni kitabu cha mamlaka, si kitabu cha mambo ya sayansi au historia, bali ni kitabu ambacho Mungu anatufafanulia sisi.
Biblia ni kitabu cha ukumbuo na kina uvuvio wa Mungu na ndio kinachomdhihirisha Mungu kwetu.
Biblia ni neno la Mungu na ndiyo mamlaka ya mwisho katika maisha yetu, kwa msingi wa Mungu, imani yetu.
Tunasemaje wazazi na washiriki? Tutasikia wimbo wa mwisho na tutakuwa tumefika mwisho wa programu yetu kwa leo.
Wakati wowote ntasali na Yehova atasikia. Asubuhi niamkapo ntasali, nishukuru kwa kuniamsha. Nionapo viumbe wake, hata njiani nitasali. Kimya kimya kati ya watu ntasali, na Yehova atanisikia. Wakati wowote tasali, na Yehova atasikia. Usiku ntasali, yeye ni rafiki, wakati wowote ntasali.
Tunasemaje wazazi? Wazazi tunasemaje? Watoto tunasemaje? Tunaingia kwenye ombi la mwisho, tuondoke. E Yesu, tunasema wote na wazazi, e Yesu. Yesu, asante kwa sababu ya upendo wako, ulinzi wako, neema yako, busara zako na uvumilivu wako katika maisha yetu sisi kama watoto. Asante kwa kambi nzuri, asante kwa mafundisho, asante kwa kubadili tabia zetu na mienendo yetu. Tusaidie tunaporejea kwenye mwaka mwingine, tuanze mwaka tukiwa na nguvu, lakini tusaidie tuweze kufikisha malengo yetu, lakini kubwa tuandae kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Katika jina la Yesu, amina.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha.
Tutaimba na malaika wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, tutavikwa taji za ushindi, tuvipige vita vizuri. Tutaimba na malaika wimbo wa Musa na Mwana-Kondoo, tutavikwa taji za ushindi, tuvipige vita vizuri.
Natamani, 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 natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha.
Mbinguni wanatungojea tuyashinde yote ya dunia, ya ulimwengu siyataki tena, namtaka Bwana Yesu. Natamani, natamani nikamwone Musa. Mbinguni wanatungojea tuyashinde yote ya dunia, ya ulimwengu siyataki tena, namtaka Bwana Yesu. Natamani, natamani nikamwone Musa. Natamani, natamani nikamwone Musa.
Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha. Natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, natamani kwenda mbinguni, kwenye mji wa raha.
Tunasemaje kwa ajili ya Faraja Music Group? Mungu awabariki sana. Ni kikundi ambacho kinapatikana katika kanisa la Waadventista Station, na wao ni moja pia ya vikundi ambavyo wamefanikiwa kuweka nyimbo zao katika vifaa vya kumbukumbu, ikiwa ni pamoja na flashi, na hivyo ukihitaji katika nyimbo zao waweza kuwaona. Vile vivyo kwa Kijito Kwaya, nao wamefanikiwa kuweka nyimbo zao katika vifaa vya kumbukumbu. Waweza pia kuwaona na ukajipatia nyimbo hizo zikawa baraka unapokuwa nyumbani, ukiwa safarini, na vyovyote vile utaendelea kubarikiwa na nyimbo zao. Hawa ni Faraja Music Group, na baada ya hapa nitakaribisha kwaya Agape School Choir, watakuja kwa ajili ya wimbo mmoja.
Peleke Injili kwa kila lugha, taifa, jamaa wote. Tuambie neno zuri, neno lile la matumaini. Si mbali Bwana yuaja kutuchukua, twende mbinguni juu. Tumeagizwa na Bwana, twende tuipeleke Injili kwa kila lugha, taifa, jamaa wote. Tuambie neno zuri, neno lile la matumaini. Si mbali Bwana yuaja kutuchukua, twende mbinguni juu. Nitakwenda, mimi nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze. Nitakwenda, nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze. Majumbani, mashuleni, hospitali, magerezani, yatima, wajane wote wanasubiri neno la matumaini, mimi nawe tuwapeleke. Ni agizo lake Mungu, twendeni, mavuno yamekomaa. Majumbani, mashuleni, hospitali, magerezani, yatima, wajane wote wanasubiri neno la matumaini, mimi nawe tuwapeleke. Ni agizo lake Mungu, twendeni, mavuno yamekomaa. Nitakwenda, mimi nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze. Nitakwenda, mimi nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze. Nitakwenda, mimi nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze. Nitakwenda, mimi nitakwenda, popote nitakwenda, kwa nguvu za Mungu nitakwenda, Yesu uniongoze.
Tunasemaje kwa ajili ya Station SDA Choir? Na hawa ni Station SDA Choir, na baada ya hapa wanaoingia sasa ni Agape Choir. Ni kwaya ambayo inapatikana katika shule yetu hii ya Agape. Yani vijana ambao wamejitolea kumtumikia Bwana katika kwa vipaji ambavyo wamepewa, hawasubiri mpaka wawe na miaka 30 au miaka 40. Wao katika umri wao huu huu wanasema tutamwimbia Bwana na kumsifu. Baada ya Agape School Choir, watakaofuatia ni Agape Children Voice, watakuja kumtumikia kumwimbia Bwana kwa wimbo mmoja. Na baada ya Agape Children Voice watakaofuata ni Kijito SDA Choir. Wajiandae na tujipange vizuri ili tuweze kuendana na wakati. Karibu sana Agape School Choir.
King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. It's the coming of Jesus to judge the world. Go and tell them so that people should be ready for the coming of the Master. Let everyone be ready for the judgment. I shall go. You should go. Our master's order. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. It's the coming of Jesus to judge the world. Go and tell them so that people should be ready for the coming of the Master. Let everyone be ready for the judgment. I shall go. You should go. Our master's order. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them. Go and tell them. I say, go and tell them. I say, go and tell my people that the King of Kings is coming soon. Go right now and tell them. Go right now and tell them.
Tunasemaje kwa ajili ya Agape School Choir? Naam, hawa ni Agape School Choir na wana vipaji vingi sana. Kuna vipaji vya kuhubiri, vipaji vya kuimba na vipaji vya uinjilisti, vyote viko hapa. Kwa hiyo kazi kubwa ya walimu wa shule ya Agape ni kuibua vipaji vilivyoko ndani yako. Kuna vipaji vingi sana. Na Agape Children Voice ni moja wa waimbaji wa kwaya hii ya shule, lakini wao pia hujitenga kusema kwamba tuvunjike katika makundi makundi ili tuweze kumtumikia Bwana vizuri. Na hawa hapa mbele waliobaki ni Agape Children Voice, watakwenda kuimba wimbo mmoja, na baada ya hapo Kijito SDA Choir watakuwa wakiingia katika ukumbi wetu. Naona kasi wanaingia, lakini baada ya Kijito SDA Choir, Echoes Victory nao watakuwa wanajiweka sawa kwa ajili ya kuja kuimba hapa. Karibuni sana, tuendelee kubarikiwa.
Tunasemaje kwa Agape Children Voice? Yeah, wameimba wimbo mzuri kabisa ya kwamba wanakabidhi maisha yao kwa Yesu Kristo. Na nimewaambia mambo haya yanapatikana tu katika shule ya Agape, wala si mahali pengine. Ukitaka mwanao alelewe katika kitaaluma awe vizuri, kiroho awe vizuri, kimwili na kila kitu, ni hapa katika shule ya Agape. Na shule hii inaruhusu kuhamia kama mwanao anasoma shule nyingine, na basi ungependa hii content aipate mwanao, kumtengeneza mtoto ambaye unamtaka awe mtu wa kusolve matatizo huko mbeleni, basi mlete hapa. Isipokuwa darasa la 7 hawataweza kuhamia, lakini madarasa mengine mlete mwanao hapa aweze kutengenezwa kuwa mtoto ambaye ataifaa dunia sasa na ile inayokuja. Mbele yako ni kwaya kutoka Kijito SDA Kwaya, wataimba wimbo mmoja, na baada ya hapo Kitungwa Sekondari watakuja hapa kwa ajili ya wimbo mmoja, na hivyo basi waanze kujiweka sawa. Wanapotoka hapa wao watakuwa wanapata nafasi ya kuingia. Karibuni sana, tubarikiwe na wimbo kutoka Kijito SDA Kwaya.
Mimi ni Mungu wakati wa mashaka.
Mimi ni Bwana penye wasiwasi, unanitafuta ungali na shida, ukumbuke rehema zangu, nilikupenda tangu mwanzo, niko pamoja nawe.
Mimi ni Mungu wakati wa mashaka.
Mimi ni Bwana penye wasiwasi, unanitafuta ungali na shida, ukumbuke rehema zangu, nilikupenda tangu mwanzo, niko pamoja nawe. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho, nipo mimi Bwana wako, nitakuokoa, niite Yote ni kwa mapenzi yake na mamlaka aliyo nayo. Usisahau kushukuru, atakuzidishia. Hata wakati wa mavuno shambani, wakati wa kufanikiwa kwako, kumbuka yote ni kwa mapenzi yake na mamlaka aliyo nayo. Usisahau kushukuru, atakuzidishia. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho. Nipo mimi Bwana wako, nitakuokoa. Niite nami nitaitika, nitatimiza haja zako. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho. Nipo mimi Bwana wako, nitakuokoa. Niite nami nitaitika, nitatimiza haja zako. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho. Mimi Bwana wako nitakuokoa, niite nami nitaitika, nitatimiza haja zako. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho. Nipo mimi Bwana wako, nitakuokoa. Niite nami nitaitika, nitatimiza haja zako. Umechoka na wahitaji nguvu, umekata tamaa, hujui kesho. Nipo mimi Bwana wako, nitakuokoa. Niite nami nitaitika, nitatimiza haja zako.
Tunasemaje kwa ajili ya Kijito SDA Choir? Bwana Yesu asifiwe. Wanaoingia sasa ni Kitungwa Advanced Secondary School. Wanaingia sasa kwa ajili ya wimbo mmoja. Ni shule ambayo yenyewe ni ya sekondari, ni kaka zetu na dada zetu hawa. Wanapotoka hapa basi wanaendelea kukua na miaka inaongezeka, wanakwenda kuipata viwango vikubwa kabisa katika viwango vile vile katika shule ya Kitungwa. Hivyo basi sio tu kwamba utapata mwanao akitoka darasa la 7 unasema content kama hiyo utaipata wapi? Bado tunayo part 2 iko pale Kitungwa. Usiache kumleta mwanao katika shule hizi kwa sababu ni shule ambazo zinamwandaa mtoto kujitegemea, ni shule ambazo zinamwandaa mtoto kutatua matatizo ya dunia hii ya sasa na ile inayokuja. Na baada ya kasi kutuimba watakuja Echoes Victory, na baada ya Echoes Victory Holy Generation wajiweke sawa. Karibuni sana Kitungwa kwa ajili ya wimbo mmoja, mtubariki na sisi tuendelee kubarikiwa. Unapokaa hapo endelea kutabasamu. Niwakumbushe tu ya kwamba programu hizi zipo live katika TV yetu ya Chagua Ukweli. Hivyo unaweza ukaendelea, na kama uko hapa basi waweza kumjulisha rafiki yako aliyoko kule mbali akashiriki pamoja nasi katika programu hizi za uimbaji kupitia Chagua Ukweli TV, na anaweza akalike, akacomment, akashare. Utabarikiwa sana kwa kufanya hivyo. Karibuni sana Kitungwa Secondary School Choir. Karibuni sana.
Nyayo za matumaini zimeonekana wazi, najihusisha namna gani kuzifuata nyayo za Mungu, maana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Nyayo za matumaini zimeonekana wazi, najihusisha namna gani kuzifuata nyayo za Mungu, maana Yesu yu karibu kuja kulichukua kanisa. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Roho Mtakatifu atawale maisha yetu yote. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiwa na Roho Mtakatifu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Nimepata kulisikia neno la matumaini, moyo wangu wafarijika, nataka kumwona Yesu wangu. Maisha haya yote ni bure, pasipo Yesu sina thamani. Mwokozi uliyetufilia, pokea mioyo yetu leo. Nimepata kulisikia neno la matumaini, moyo wangu wafarijika, nataka kumwona Yesu wangu. Maisha haya yote ni bure, pasipo Yesu sina thamani. Mwokozi uliyetufilia, pokea mioyo yetu leo. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiongozwa na Roho Mtakatifu. Maana unabii haukuletwa popote kwa mapenzi ya mwanadamu, bali wanadamu walinena yaliyotoka kwake Mungu, wakiongozwa na
Tunasemaje tena kwa ajili ya kasi? Mungu awabariki sana. Kwa kweli mnaimba, ni mbaraka mkubwa sana nyimbo zenu. Na baadaye nitamuita mwalimu wenu atueleze nyimbo zenu, tukitaka tuzipate tunazipata kwa namna ipi. Wanaoingia sasa ni Echoes of Victory, wanakuja hapa kwa wimbo mmoja. Na baada ya hao kama nilivyoeleza ni Holy Generation watakuwa nao wanaingia hapa. Holy Generation ni kikundi ya maarufu kabisa ambacho kinamwimbia Bwana na wenyewe wanampenda Bwana kabisa, watakuja hapa kuimba. Na baada ya hapo tutajulishana nini kinafuata. Hawa ndio Echoes of Victory, ni kikundi mojawapo ambacho kinapatikana hapa, kipo chini ya Mwalimu Juma. Wanakwenda kuimba wimbo mmoja. Karibuni sana, tuendelee kubarikiwa.
Sifa heshima zote ni kwa Bwana, yeye aliyetuwezesha tukutane tena hapa kwenye makambi. Ametuepusha na njaa, vita, magonjwa, ajali pia nazo dhiki. Tumrudishie sifa na utukufu. Sifa heshima zote ni kwa Bwana, yeye aliyetuwezesha tukutane tena hapa kwenye makambi. Ametuepusha na njaa, vita, magonjwa, ajali pia nazo dhiki. Tumrudishie sifa na utukufu.
Hivyo tuomba Bwana usikie maombi yetu, tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba. Utakaso mibaraka twaomba utupatie katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure. Hivyo tuomba Bwana usikie maombi yetu, tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba. Utakaso mibaraka twaomba utupatie katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure.
Malaika hufanya kitu kuwazunguka wote wamchao na wamtukuzao Bwana huwabariki. Kwenye makambi tunapata mibaraka mingi kutoka kwake Muumba, na wale walio na shida huziondoa. Malaika hufanya kitu kuwazunguka wote wamchao na wamtukuzao Bwana huwabariki. Kwenye makambi tunapata mibaraka mingi kutoka kwake Muumba, na wale walio na shida huziondoa.
Hivyo tuomba Bwana usikie maombi yetu, tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba. Utakaso mibaraka twaomba utupatie katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure. Hivyo twaomba Bwana usikie maombi yetu, Tujapo mbele zako tukiomba, utusamehe Baba. Utakaso ni baraka, tuomba utupatie katika makambi haya Baba yetu, usitupite bure.
Tunasemaje kwa ajili ya Echoes of Victory? Holy Generation sasa wanaingia, na baada ya Holy Generation Kitungwa SDA Choir watakaribia hapa kwa ajili ya wimbo mmoja. Kitungwa SDA Choir, na baada ya Kitungwa SDA Choir Faraja Music Group watajiweka tayari. Karibuni sana, tuokoe muda ili basi program zingine nazo ziweze kuendelea. Karibuni sana Holy Generation.
Unamwita Bwana mara ngapi unapopata shida ndugu? Unamkumbuka Mwokozi au unamsahau? Unamwita Bwana mara ngapi unapopata shida ndugu? Unamkumbuka Mwokozi au unamsahau? Unamwamini